Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, mambo vipi watu wangu wazuri sana. Leo niko na Fisto Achumbo. Na mnamfahamu vizuri ni mtu gani tunapotaja jina Fisto Achumbo. Watu wanajua kabisa ni mtu ambaye yuko vipi. Bwana, niite mimi mtu na nusu. Subscribe kama hujasubscribe kwa taarifa zaidi, alafu twende sawa. Lakini pia usiache kulike, kushare na kucomment ili kwamba taarifa ziendelee kukufikia kwa wakati sana. Mambo vipi?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu biko hai.
Vitu viko sawa kabisa.
Biko vrai bien.
Vrai vrai bien kabisa.
Sawa. Natamani kwanza uangalie watazamaji wetu waambie neno lolote kabla hatujaendelea.
Yeah, nawapenda sana, nawapenda sana. Yeah.
Sawa. Natamani kuna mambo mengi sana, mambo ni mengi sana ya kuongea na wewe, lakini natamani nianzie hapa. Fisto Achumbo, mwaka jana umekuwa na spidi kubwa sana ya kazi, lakini ukizingatia na mwaka huu kidogo imepoa. Shida nini?
Yeah, shida ilikuwa tu changamoto za magonjwa, changamoto za mwanamke kutoka hapa kwenda. Yeah, ilikuwa ni wakati mgumu sana. Zaidi sana ilikuwa ni magonjwa. Yeah.
Au shemeji alipoondoka ndo akawa amekuacha na mawazo.
Si unajua mawazo ya kusaki. Mtu ushazoea kukaa na mwanamke. Yeah.
Ndio. Okay. Sawa, na sasa hivi mambo yamekaa vipi? Ni kwamba kazi zinaanza rasmi ama bado mambo hayajakaa poa vipi?
Yeah, sasa hivi kazi zinaanza rasmi, zinaanza rasmi kabisa. Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi kuna mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana na tumeona upande wa Bongo Flava, upande wa Nyaru Vibe ambapo akina Nyagomani Follow wameshaonyesha kitu. Nyagomani sasa hivi ameondoka. Mwaka jana pia gospel kuna kitu kikubwa ambacho alikifanya, amempeleka Godfrey Mteule. Tunatamani kujua kwa upande wa gospel mwaka huu pia mmejipanga, yawezekana tutegemee pia kuna mwanamuziki wa gospel akaondoka kama walivyoondoka upande wa Bongo Flava.
Wajua swala la kuondoka mtu hawezi panga mwenyewe. Swala la kuondoka Mungu ndo anakuwa anapeleka mtu. Kwa hiyo tunaacha yote katika mikono ya Mungu vile ataamua nani apeleke, nani aende. Yeah.
Sawa, wakati naangalia angalia kuna baadhi ya status nikaona hivi kuna kitu nakiandaa kitu kama rumba hivi. Kile ni kwamba kinakuja official kwenye akaunti ya Fisto ama kinaondoka sehemu nyingine, au ni nyimbo tu ambayo itaenda tena ikae ndani kama nyimbo nyingine?
Amna, ile inakuja official kwenye account yangu ile rumba. Yeah.
Sawa. Sasa hivi ni muda gani tangu mmetengana we na mke wako?
Sasa hivi nafikiri ni miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8 kama sijakosea.
Na sasa hivi ana mkataba mnono alisaini pale au ni imekaaje? Natamani utuelezee kuhusu mkataba wa wife wako.
Yeah, sasa hivi ana mkataba, kuna kampuni anafanya nayo kazi. Yeah.
Sasa kuachana na kipindi kile tulikuwa tunakuona Fisto Achumbo, kipindi cha nyuma ulikuwa unafanya kazi zako mwenyewe. Kuna baadhi ya akaunti ambazo ulikuwa unafanyia kazi, ulikuwa unafanya kazi na watu in short. Sasa hivi unafanya kazi vipi? Ni kwamba uko wewe ambaye nyuma yako kuna mabosi ama uko wewe ambaye unaenda kufanya kazi kwa mabosi? I mean kwenye ofisi za mabosi. Napozungumza ofisi namaanisha YouTube channel ya bosi na vitu vyote, yani huwezi kuposti video kwenye channel yako kama kawaida.
Na mimi kwa sasa hivi natumia akaunti zangu zote Fisto Achumbo. Yeah.
So kuna hili swala ambalo lilikuwa limeleta utata kidogo, lakini mimi natamani na wewe uongee kitu na watu wasikie, ni kuhusiana na kifo cha ndugu yetu yule ambaye alifia kule Marekani, Rashidi. Bila shaka ulikuwa unampata vizuri. Natamani uongee jambo lolote kama mwimbaji wa gospel kutokana na lile walilosema kwamba alikuwa achangii na kwenye misiba na vitu kama hizo.
Kwanza ni jambo la kuhuzunisha sana. Na mimi nilisikia hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Kama alikuwa anafanya hivyo, alikuwa afanyi vizuri. Na sio vizuri. Ukiwa na watu mkikutana sehemu ambao sio nyumbani kwenu, mkikutana wawili watatu, Jaribu kushirikianeni katika mambo yote ya.
Okay. Sawa, mwaka jana na mwaka juzi gospel in general, hapa naongelea gospel in general, ilikuwa imechangamka sana. Tukija kwako uliachia kazi zaidi ya tatu kubwa. Ukienda kwa Yvette Kembo pia ilikuwa hivyo hivyo. Ukienda kwa Israel Kianga pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Mwaka huu naona kidogo ile spidi imepoa. Natamani kujua kuna nini ambacho kimekaa hapa kimewazuia nyie kutokuziachia hizi kazi, ukiachana na haya matatizo na umesema kuna matatizo ya familia na vitu kama hizo.
Tatizo lingine inakuwa ni mameneja wanazingua sana. Mameneja. Au wale mameneja wa kushika, yani wa kuwekeza, wanakuwa wale tu tumwangalie kwanza anaweza akaishia wapi. Ya, wanasumbua sana.
Ni mameneja wa kubatisha yani.
Ni wale wa kubahatisha, yani wanasumbua.
Angalie kwanza huyu je ana nyota ndo aanze kumwekezea, yani wanakuja kujaribu. Okay.
Ya.
Sawa, kwa nataka kumaanisha kwamba sasa hivi meneja wazuri uko nao au ni bado ni wale wale ambao hawaeleweki pia?
Kwa sasa hivi manager wazuri wapo. Ya, na mke wangu yuko kule. Ya, kwa manager mkubwa ni mke wangu ya.
Na yeye yupo nyuma anakusimamia. Okay.
Ya.
Sasa hivi naona mambo sio mabaya pia. Kwani mnaongea sana sasa hivi unaweza kupiga simu akapokea.
Saizi bado uko ofisini.
Anaendaga usiku eh? Hatari sana. Sawa. Twende na ile swala. Natamani kwa kipindi hichi utoe ushauri kwa waimbaji wa gospel ambao kuna watu wanapatwa na changamoto nyingi. Kuna mwingine amepatwa na changamoto sijui ya kutoendelea na muziki, bosi, sijui wengine nyumbani, sijui wengine wafanyeje. Natamani tuwape ushauri kidogo waimbaji hasa wa gospel wenzako.
Ya, mimi nafikiri ni swala tu la kumwachia Mwenyezi Mungu, lakini sio kuacha. Sio kuacha. Ukisema kama kwa rika yangu hivi niachane na mziki na wakati watu wananipokea vizuri, nitakuwa nimeumiza watu wengi. Ya, hivyo. Cha msingi ni kupambana tu, pambana. Unajua mtu ukisha umba kwenye hii dunia ni kupambana na kila hali ambayo utaikuta hapa kwa hii dunia. Dunia ina changamoto nyingi, lakini ni kupambana tu, hivyo.
Fisto Achumbo sasa hivi base bado uko Nyarugusu ama tunategemea kuona unaenda kufanya collab na watu, kwa sababu trip za DRC ni nyingi sana, trip za Congo nyingi sana. Kule ni nyumbani, una mke au imekaaje?
Hapana, kule ni nyumbani, kule kuna familia. Kule kuna familia.
Ni kwamba upendi kuishi huku,
Anapenda sana kuishi hapa.
lakini trip zako nyingi huku unakaa kidogo, kule unaenda kabisa na kurudi huku hadi upigiwe simu nyingi.
Sema wewe ndo unionage.
Na kuona sasa mimi kama hivi tumeonana, umerudi tumeonana fresh.
Mimi niko hapa. Mbona muda mwingi niko hapa? Muda mwingi mimi niko hapa. Kwanza kule naendaga nafanya wiki 3, ya wiki 2 hivyo.
Na swala la collaboration pia limekaa vipi? Collab na wasanii wa nje, kwa sababu Fisto Achumbo tumeona umefanya collab na watu wa ndani. Collab za ndani ni nyingi kuliko za nje. Hapa naongelea waimbaji wa gospel wa kimataifa ambao wapo Dar es Salaam, kina Rose Muhando, kina Walter Chilambo na wasanii wengi kama Goodluck Gozbert.
Ya, hilo swala lipo, hilo swala lipo na lipo kwenye mpango. So unajua hilo swala la kupanga, swala la kukurupuka. Ya.
Sawa, kwa spidi ambayo uko nao sasa hivi tuzo kweli tunaigusa au vipi? Mwezi wa 6 sasa huu.
Ya mwezi wa 6. Ya, unajua tuzo ni mategemeo. Ya. Uweza ukapiga na ukachukua tuzo. Ya, hivyo.
Mwaka jana ulikuwa umepiga mapema sana, watu wakawa wanategemea hapa sasa huyu dogo huyu asipoenda kufanya kitu huko mbele basi. Yaani
Kwanza mwaka jana ndo nilianza nyuma kabisa. Mwaka jana Mungu ni mmoja, niliachia ilikuwa mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 9 ndio niliachia audio.
Mungu ni mwema, uliacha mwezi gani? Mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Ya.
Sure.
Kweli nakwambia mwezi wa 10 nikaja kuachia video. 11 nikaachia tunajuana ile. Alafu 12, 12 nikaja kuachia Yesu Mwema.
Kazi zilikuwa zinafuatana. Sasa mwaka huu na hizo zijipange pange au miezi yako ya miujiza haijafikia bado.
Siwezi ya
Miezi ya miujiza, miezi ya maajabu haijafikia bado.
Hapana, ilikuwa tu ni changamoto kidogo. Ya, changamoto kidogo.
So, kila mtu ana miezi yake ya miujiza. Kuna mwingine anasema mimi hadi mwezi wa 7 hivi ndo naachia kazi, mwingine anasema mwezi wa ngapi? Sasa labda mwezi wa miujiza kwako hujafika.
Hapana. Ya.
Sasa hivi wife anasemaje, anaendeleaje? Mambo yakoje? Ameshaizoea USA. Natamani siku moja tupige naye story kupitia Moz Public TV.
Ya, wife yuko poa, anaendelea vizuri, anaendelea na kazi zake, anaendelea na huduma. Ya, namshukuru Mungu, mtoto pia yuko sawa, wote wako salama.
Okay.
Ya.
Alipoondoka hakuna mtu ambaye hakuna dada ambaye aishaye kuja, bwana mimi sasa mimi niwe mbadala wake, unaonaje?
Unafikiria wanakosaka?
Mvua.
Wanakuja kama mvua. Sema tu ni ile utumishi wa Mungu.
Anyway, sasa hivi watu hawakusumbui sumbui kwamba mzee vipi, mbona kimya, imekuwaje? Watu wamekuzingua ama vipi?
Ukimya wa muziki. Kwanza watu ndo wanatamani sana. Ndo wanatamani sana.
Okay.
Sema subirini, vitu vinakuja.
Ngoje.
Vitu vinakuja.
So, ukiwatazama wana gospel kwa sasa hivi sasa Nyarugusu tuna focus sana na Nyarugusu, unaona wanapofeli ni wapi?
Ya, kufeli ambayo inatusumbua ni kuona kila mmoja kujiona anajua sana. Ya, hiyo inakuwa ni tatizo. Unajua mtu kuwa mkubwa haimaanishi kujua. Na mtu kuwa mdogo haimaanishi kujua. Kujua inakuwa kujua tu. Hasa inakuja changamoto inakuja pale, huyu aka kapeti kenye kanakuja siku hizi ndo kaje kufanya vizuri. Aka kapeti ndo kaishaanza kuweka dharau. Hapana, muachie kwanza nafasi, jua anajua.
Okay.
Jua watu ndo anamuona anajua. Ya, hivyo inatufelisha sana hiyo.
Wakati natembea tembea nikakutana na mama mmoja akasema tabia za kuwaliza watu wache. Sikia unawaliza watu sana mkiwa mnaabudu, sijui mnaimba hivi zile nyimbo za kusifu, unawaliza watu wa watu wanalia.
Ya, hiyo inakuwaga feeling. So, unajua kila kitu ni feeling. Ya. Kwa mimi nikikuwa na budisha ama nikikuwa nafanya sifa, na kuwaga na feel ndani kwanza. Mimi nikianza kulia, lazima mtu mwingine alie. Ya, hivyo.
Binafsi yangu natamaniki kuona kama ishae kutokea, sijui, lakini natamaniki kuona collab yako au kazi yako ya pamoja na Ivete Kembo.
Ya, Ivete Kembo itakuja kazi ya Ivete Kembo.
Natamaniki kuiona sana. Hivi ushae kuimagine itakuwa vipi?
Watu wanasemaga hivyo. Na mimi sijui itakuwa vipi, lakini najua inaweza ikawa kali.
Inakuwa hit song kama ile ya Ivete na Poklin pia ilikuwa hit song.
Ya. Ya, ili unajua.
Mkutana wote ya, unajua. Kwa mkikutana wawili pia inaweza ikawa bonge moja la kazi.
Bonge la kazi kubwa.
Sawa, Ivete Kembo ni moja kati ya madada ambao waimbaji ambao pia ni mtu anapambana sana by the way kwenye uimbaji wa gospel. Ukiachana hawa wanaochipukia chipukia wengine, yeye yupo pale. Natamani kusikia unaongea neno lolote kumhusu yeye. Sasa hivi ukaribu wenu uko vipi na vitu kama hizo.
Ya, Ivete ni mtu wangu wa karibu sana, tunazoeana sana. Tulijifunzia pamoja. Ya, tuko marafiki. Mwambia, oya, bwana mimi niko studio, kuja kwanza unisaidie feeling hapo. Naenda. Hivyo na hivyo. Oya na katatizo aka hivyo.
Kana kampani.
Oya tuandikiane kitu, oya kuna issue, fanya ile issue kule hivyo. Ya, tuko marafiki sana.
Bwana, unajua sisi ni watu ambao tunakufuatilia sana, na hata kama usipotuambia kuna mtu atazunguka tu atakuja atuambie kwamba Fisto Achubo bwana iko hivi na hivi, lakini hataki watu au media zijue anaumwa. Akasema kwamba unaumwa, lakini kwenye kuumwa kwako hutaki watu wote ujue, hujaposti, hujafanya kitu chochote. Na hii ilisababishwa na nini na kwa nini hukutaka watu wajue?
Ya, kwa sababu ulikuwa ugonjwa mbaya sana. Wakuja kuchukua tu.
Ulitakiwa kufa.
Ya, tulikuwa sehemu nakumbuka siku hiyo, ya, nikalala kulamka kesho yake nikahisi hapa kuna uma. Kupima mkono, mkono ufanyi kazi. Ulikuwa ufanyi kazi. Ya, huu mguu nao ukaanza kushindwa kufanya kazi. Kasema ni nini hichi? Kaenda kumuelezea mama yangu.
Wakanipeleka sehemu ya kwenda kupimwa. Kwanza alivyoniona wakasema, wewe mtoto, wewe mtoto unataka wakuie nini? Akasema hii nimekuwaje? Kaambiwa nimepigwa mlambo. Yeah. Ilikuwa yani kabisa nisimbaki tena, nisimbaki tena.
Hawataki uimbe tena.
Yeah, kwa sababu kitu kilikuwa kimekuja kimekaa hapa. Yeah. Kianze kuvimbi, kikaanza kuvimbisha hapa. Yeah. Nikashindwa kuelewa. Lakini Mungu alinisaidia. Yeah, nifunga safari, nikaenda nyumbani. Yeah. Mungu amenisaidia, nimepona. Yeah, niko sawa sasa hivi.
Na kwa uchunguzi ulivyokuwa unajaribu kuchunguza kuangalia nani alifanya hivi, ulimjua?
Yeah, niliweza kujua walikuwa ni watu wa karibu tu. Watu wa karibu sana.
Ni waimbaji wenzako?
Hapana.
Sio waimbaji?
Sio waimbaji.
Hautowataja kama ni waimbaji, hatuna haja ya kuwajua majina, lakini tujue tu ni waimbaji wa gospel. Kumbe tunatakiwa kuwa makini.
Unajua kila kitu kinatakiwa makini. Nishasema ni wenzangu wa karibu, ni watu wa karibu ya.
Okay. Watu wa karibu.
Ya.
Sawa. Sawa. Bado kuna swali lingine. Wakati tunatembea bwana, mambo ni mengi mtaani. Wengine utasikia wanasema hili mara lile, na mimi nimesogea nikakutana na mtu anasema kwamba Fisto Acumbo ni mchawi, anawaroga wenzake. Hii nimeongea kwa herufi kubwa. Ni mchawi anawaroga wenzake na kuwanyang'anya nyota na kuchukua hivi na hivi. Hii imekaaje? Na una kipi cha kujitetea kwenye hili? Ni kwamba ni kweli wanachosema ama ni porojo tu watu wameamua kukuchafulia jina?
Ya, na mimi nishaga sikia hivyo. Baadhi ya wana gospel wenzangu hususan wanawake aliniuliza, hivi kweli wewe ni mchawi? Mbona tunasikia sikia hivi?
Okay.
Kasema hapana, mimi sio mchawi na sijui uchawi na siwezi kuwa mchawi. Mimi nafanya tu ni ile kanji Mungu alinipa tu. Ya. Kama mtu yuko naimba, sasa mtu mwingine anaweza lia hivyo ni feeling tu, ana feel kitu fulani. Yeah. Lakini mimi niambia mimi situmii uchawi katika kuimba, situmii ndumba katika kufanya kazi, situmii chochote.
Okay.
Natumia tu nguvu za Mungu. Yeah.
Na swala la kuchukua nyota zao pia.
Sasa si nyenye uchawi hiyo.
Kwa sababu kuna kutumia uchawi ukampiga mwenzako sauti ikagoma kutoka, sauti ya kwako wewe ikatoka vizuri. Kuna ile unachukua nyota, kuna ile unamzuia tu anaumwa ghafla hajielewi.
Ya, hiyo ili nani na mimi nilisikia. Baada ya kusikia hivyo nilianza kuona kuna wenzangu walianza kujitenga na mimi. Napiga simu, bwana mambo vipi bwana, mbona tutembeleani? Nakuja kumtembelea utakuta nakwepa ya hivyo. Nauliza kwa nini mwanangu vipi? Nasikia tu habari zinapita vile, lakini katika yote tu namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua. Ya, Mungu ndiye anajua. Anajua, alijua mwanzo wangu na atajua jinsi atahitimisha mwisho wangu.
Jua namna atakavyofix ya maswala.
Ya.
Sawa. Una maoni gani kumhusu Mr. Lomas? Ametoka LJ Gospel by the way, na sasa hivi ameenda Miracle Power Gospel, Miracle Gospel. Nice name. Yeah. Miracle, ameenda Miracle Gospel. By the way, una maoni gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu tunajua Lomas alikuwa ni moja, alikuwa ni kiongozi kutoka pale LJ Gospel Music. Baada ya mwenzake kuondoka, kulikuwa na ukimya mwingi sana, na sasa hivi tunaona ametoka ameenda Miracle Gospel. Ukiwa kama wewe una maoni gani, ushauri, unadhani nini ambacho kimemtoa pale? Pia ni ukosefu wa management pia kama ulivyosema, ama vipi?
Mimi nafikiri nishagawahi kuongea na Lomas akaniambia changamoto zake. Na akaniambia anataka nenda Miracle. Nikamwambia basi kama changamoto ni hiyo, ya, wende Miracle fanye kazi.
Okay.
Yeah.
Ulimpa go ahead.
Yeah. Wende Miracle nakutakia bahati njema. Yeah.
Koli ulishamshauriki kabisa kwa kumwambia bwana nenda na vitu kama hizi, yani maisha, pambana.
Yeah, kwa nilimuona alikaa kimya sana na sio vizuri, alikaa kimya sana. Yeah.
Ushauri wako kwake pia?
Apambane.
Okay.
Apambane. Yuko na kundi, apambane. Apambane tu.
Okay. Unadhani ataweza ku fight kama alivyopambana nani Sudi pale? Ataweza kuhimili ile mikiki ya Miracle Gospel? Kwa sababu kuna wanawake wengi, hataweza kuhimili ile mikiki pia.
Ya, ataweza, Mwenyezi Mungu atamuongoza, ataweza.
Hataweza.
Au tuseme ndio urafiki wao yeye na nani yule umeisha, urafiki wake na Yakobo,
Hapo sasa ndo sijui.
kwa sababu Alex ndio ilikuwa Elo na nani Lomasi na Jacobo. Kwa hiyo urafiki ni kwamba umeisha, kwa sababu sasa mtu anapotoka kwenye kundi ambapo mlikuwa na rafiki, ina maana kutengana kupo. Sasa mimi najaribu kufikiria kwamba urafiki umeisha ama vipi?
Mimi sijui.
You never know.
Siwezi nikajua vile.
Lakini sawa, kwa changamoto alizokuambia zilikuwa zinahusiana nini? Alikuwa anakuambiaje?
Wanataka nitoe siri zote za watu hapa.
Sasa sisi wewe ni ndugu, wewe ni familia wao, na kile kitu ambacho anakuambia sisi kama hujapata nafasi ya kukutana naye, wewe unaweza ukatuambia, ukawaambia pia wapenzi wa gospel.
Yeye aliweza kuniambia kwamba changamoto ilikuwa kwa mwenzake, alipata changamoto kule alikoenda. Ya. Mpaka na changamoto za mwenzake alizopata kule sema.
Ya sasa kama tunazijua.
Hapana. Alipata tu changamoto kule ambayo iliweza kumfelisha mpaka akae kimya muda mrefu.
Okay. Sawa, sasa hivi wewe upo kazini. Na tunaona kabisa, tunakuona yani, kwa sababu zile activities za studio, tunaona mtu na watu wanakupa hongera nyingi sana. Zile zinakujenga vipi zile ambazo zinakuja unapoposti kitu unakuta comment kibao zinashuka pale. Ah, unaweza, mi bwana na mimi niandikie nyimbo. Sijui fanya hivi, mambo kibao.
Ya, ile inanipa furaha na kuona watu wanazidi kunifuatilia. Ya. Na nazidi kupambana pia kimazoezi kinini. Ya, hivyo. Nafurahi, ni jambo la linanipa hamasa tena ya kuendelea.
Sawa, tumpe message manager, ulisema manager mkuu, yani bosi mkuu, Godelive, tumpe message kidogo yoyote ile kwa muda huu hapa, anaweza akawa anatutazama au wakati mwingine tumpe message, tumwambie kitu chochote. Sasa unajua mmetengana muda mrefu sana.
Kabisa. Ya, nampenda sana. Nampenda sana. Na siku moja tutakutana. Ya.
Unaamini?
Naamini sana.
Okay.
Ya.
Sawa, sasa hivi unatuandalia kitu gani ambacho labda watu wanaweza kutamani kukisikia pale kwenye? Kuna ile kazi nimesikia by the way umeweka ile kazi ile watu wamekupongeza sana sana. Almost watu wengi wamekupongeza na ile inaonekana inaweza ikaenda viral sana. Sijui ni ile pia ili watu wasikie kidogo afu twende tumalize malize.
Ya, nafikiri nyuma ambayo mimi naandaa ni Uzipokee Shukrani ndio inaitwa.
Okay.
Ya, inaitwa Uzipokee Shukrani tu. Nafikiri watu mtaisikia. Ya, karibuni tu hapa itatoka.
Au tuwasikilizishe watu kidogo.
Ndo nitaanza nayo. Hapana.
Tuwape watu focus kidogo.
Leo sauti haiko sawa, jana nilifanya kazi sana kwa yani kule, si unajua nina kundi. Ya.
Au umemaliza watu tena huko.
Sisi tulikuwa kwenye huduma.
Sasa cha kumalizia kwa watu tuwape tumalize. Waambie neno la mwisho wapenzi wa Fisto Achumbo, mashabiki zako wakereketwa nyimbo za gospel pia.
Ya, nawapenda sana, nawapenda. Mzidi kutufuatilia. Tuko hapa kwa ajili yenu.
Well.
Ya. Hichi Mungu alichotupatia kibali tutakitumia vyema. Ya.
Okay.
Na Mungu azidi kuwalinda na kuwatunza milele daima. Nawapenda sana marafiki.
Wapenda huku umewakatalia kifuko hata kimoja.
Na
Jamba.
aende tafuta Fisto Achumbo. Fisto Achumbo utaniona, utanipata. Ya.
Sawa bwana, nadhani huyu ni Fisto Achumbo, lakini pia utakuwa umepata pata baadhi ya vitu ambavyo pia ni kutoka kwake na umeweza kusikia baadhi ya vitu. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba anasafiri sana, anafanya nini, amedadavua hilo. Swala la kukaa kimya pia ameliongelea by the way. Sasa hope utakuwa umeenjoy sana, utakuwa umefurahi, lakini usiache kushare kwa marafiki zako wengine ili kwamba hii exclusive waweze kuiona. Niite mtu na nusu, niko na Fisto Achumbo.
Kodi ya love.
Code ya la V. Bwana, hii ni Moz Public TV, subscribe zaidi ili taarifa zikupite. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.